Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nyinyi ni mashuhuda wa haya ambayo yamefanyika katika eneo hili. Tunatambua wazi Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwa mara ya kwanza ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati anawaapisha nyinyi waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa manispaa na halmashauri, aliweza kutoa maelekezo maalum ya kuhakikisha ndani ya halmashauri na manispaa zetu zilizopo ndani ya wilaya na mikoa zinatenga fedha za 10% kwa ajili ya kuyasaidia mambo matatu yafuatayo. Kwanza, kuwasaidia vijana kupewa 4%. Pili, kuwasaidia akina mama kupewa 4%, na tatu, kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kwa kuweza kupewa 2%. Lakini pia Mheshimiwa Rais kupitia maelekezo hayo aliendelea kutoa maelekezo tena mahususi kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ambayo itatokana na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, na kwenye eneo hili tumekuja kujionea hayo kwa vitendo. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Kiukweli jambo hili limeenda kuweka heshima kubwa ndani ya wilaya hii, na mimi nikiri wazi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeshapita maeneo mengi, tumeona vijana ambao tayari wameshafanya hivyo, lakini kuwa na eneo kama hili maalum, kwa kweli nyinyi wana mkoa huu wa Kagera na wana wilaya hii ya Bukoba mumeonyesha kwa vitendo, jipigieni makofi mengi sana. Huu ni mkoa 26, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, lakini haya tumeyaona ndani ya wilaya hii ya Bukoba. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya katika eneo hili. Naamini hiki ambacho kimekusudiwa mtaenda kukiishi kwa vitendo kama ambavyo umeonyesha. Ombi langu kwa vijana wengine, leo hii tumepata kujifunza mambo mengi kupitia kongani hili. Mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa hawa wao wanaendelea kuonesha kwa maono na mapenzi ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyafanya. Wanapokuja katika maeneo yenu huko na kuwaambia vijana nendeni mkajifunze ama mkajiunge kwenye kongani la vijana, kwa kweli msisite kwenda kufanya hayo, kwa sababu tunaenda kutengeneza fursa mbalimbali. Hawa ambao wapo hapa leo na kesho kutwa ndio ambao wanaenda kuchukua zile 10% na kwenda kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Kwa sababu hiyo basi, sasa hivi mkoa wa Kagera umeweka kongani kama hizi katika halmashauri zetu mbalimbali. Hii mnayoiona hapa ni moja, lakini Misenyi ipo kongani, Bukoba vijijini iko kongani, lakini na Muleba pia kuna kongani zaidi ya moja. Hizi zote ni jitihada za kuonyesha kwamba tunataka kuwainua vijana kwa dhati. Na nikiri kwamba tumeondoka kabisa kule kwa kumpa kijana 30,000, 50,000, 100,000 ambayo haimsaidii kitu. Hapa vijana wanafanya kazi, wanapata tenda, tenda kutoka kwa watu binafsi, lakini tenda kutoka serikalini. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunatengeneza vijana wenye weledi katika sekta ya ufundi, lakini wenye mitaji na wanaoweza kuoa, kuzaa watoto na kuishi maisha mazuri na familia zao. Lengo ni kuona tunatengeneza matajiri vijana katika manispaa yetu ya Bukoba, lakini katika mkoa wetu wa Kagera.
Tumeshuhudia pamoja na mambo mengine, pamoja na mambo mengi sana, pamoja na miradi mingi ambayo itazinduliwa, pamoja na miradi mingi ambayo itawekewa mawe ya msingi ndani ya mkoa wetu wa Kagera yenye thamani ya zaidi ya bilioni 23. Lakini kipekee tumeshuhudia uwepo wa kongani za vijana ndani ya mkoa wetu wa Kagera, kongani ambazo zinaenda kutibu na kutoa majawabu ya suala la ajira ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Mathalan kwenye manispaa ya Bukoba leo tumeshuhudia kongani ya vijana ambayo imeajiri mpaka sasa vijana zaidi ya 87. Hawa ni vijana wenye familia, hawa ni vijana ambao wanajipatia kipato kutokana na shughuli wanazozifanya katika kongani ya vijana. Kwa nini kongani ya vijana? Sisi tunaendelea kushukuru sana serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi wa shughuli hizi ambazo zinasimamiwa na serikali ya wilaya na serikali ya mkoa. Tumeshuhudia vijana hawa ambao umewaona leo kwenye kongani pale, walikuwa ni vijana ambao walikuwa wanafanya shughuli zao barabarani. Dr. Samia Suluhu Hassan ametugusa kwa vitendo, sio maneno. Ametugusa maisha yetu, ametatua tatizo la ajira na anaendelea kulitatua. Ziko fursa nyingi sana leo